Akizungumza na Zihabari, katibu wa Green Light Foundation Rashid Moh'd Rashid amewataka wanafunzi wazidi kufanya juhudi katika masomo yao ili kuinua wigo wa ufaulu katika sekta ya elimu, pamoja na kuwapatia moyo ambao wamefeli kutokana na kukata tamaa katika maisha, kwani bado wana safari ndefu.
Na tunashukuru kwamba tulipata support kubwa kutoka serikalini na vile vile hususan kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kuweza kuratibu shughuli nzima pamoja na hatimaye kuwazawadia wanafunzi watatu ambao wametokea bora kitaifa katika matokeo yao ya kidato cha sita, ambacho kwa kweli ni si mara nyingi hutokea hivyo. Katika Green Light Foundation hatuamini hivyo, nasema tunapenda wanafunzi wajitahidi, lakini pale wanapofeli haimaanishi kwamba umefeli kimaisha. Wapo watu wengi ambao wamefeli form 4 wakaanza kujiendeleza katika njia nyingine na wameweza kufanikiwa katika maisha, na sasa hivi wanaendelea na maisha yao mazuri, alhamdulillah.
Amesema kupitia taasisi yao itaweza kuwashajihisha wanafunzi mbalimbali kupenda masomo pamoja na kuamsha ari ya kuzidi kuyapenda masomo. Aidha, ameongeza kuwa taasisi hiyo inatoa fursa kwa wanafunzi ambao wameshindwa kuendelea na ngazi za levo nao waweze kusonga mbele bila kumwacha mtu nyuma.
Kwa hivyo natoa wito sana sana kwa wanafunzi waweze kufanya vizuri katika wajitahidi katika masomo yao. Hii ni njia moja ya kutia motisha, kwa sababu swala la kusoma ni swala la mtu binafsi, lakini ni namna gani tunaangalia. Unajua, motisha inaweza ikawainua watu, ikawafanya watu wazidi kujitahidi. Kwa hivyo na sisi tumelenga hivyo.
Taasisi hiyo imezinduliwa hivi karibuni na kutolewa zawadi mbalimbali kwa wanafunzi ambao wamefanya vyema katika masomo yao ya sayansi na mchakato wa biashara. Malik Shahrani, Zihabari.